Ili kuwa wa kwanza kupata matukio haya, hebu bonyeza kengele hii, kisha subscribe, like na kushare. Meli TV Updates.
Mwezi wa Januari mwaka 2021 tuko hapa site katika mradi mmoja uliobaki kati ya miradi minne ambayo imekuwa ikisimamiwa na kampuni ya huduma za meli, ni ujenzi wa meli mpya. Juzi tulikuwa na shughuli kubwa hapa ambapo ugeni mkubwa kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania ulifika hapa kwa ajili ya kushuhudia maendeleo ya mradi huu na kuona jinsi ushiriki wake katika maendeleo ya miradi hii. Sasa hii leo niko hapa site, nataka nikupe habari mpya baada ya ujio wa ziara ile. Sasa hii leo niko hapa, shughuli moja kubwa itakayofanyika hapa ni kupandisha block ambalo hakika ni moja kati ya block kubwa ambazo zinaendelea kutengeneza ama kuunda ile sehemu ya chini ya ghorofa ya kwanza ya meli wanaita main deck. Yes, iko juu block yetu ambayo tumeiondoa chini na kuipandisha sasa sehemu ya chelezo pale. Kama unavyotazama hapo mtazamaji, hiyo itakapokaa pale juu itafunika baadhi ya vifaa ambavyo tayari vimekwisha fungwa hapa, ambavyo injinia atakuwa na nafasi kubwa sana ya kuvizungumzia hapa. Na zoezi linaloendelea kama nilivyosema kwamba limenyanyuliwa. Winchi yetu hii inayonyanyua ina uwezo wa kunyanyua kitu chochote kizito chenye uwezo wa tani 250. Kwa hiyo block yetu ni chini ya hapo. Kinachofanyika sasa tu ni hiyo fixing ya hiyo block hapo, na mambo mengine yataendelea kama ambavyo atatueleza hapa mhandisi Vitus Mapunda.
Sasa hivi tunaendelea na ujenzi wa main deck ya meli hii, ambapo hii ni block ya tatu, ikiwa leo asubuhi hii inaweza kupandishwa kwenye uti wa mgongo wa meli ili kuendelea na ujenzi wa main deck. Main deck ni eneo ambalo linatumika zaidi kubeba mizigo na hata abiria wa meli hii, lakini linatengeneza uimara mkubwa wa meli kwa vile ni kama sehemu ya msingi wa meli hii, ambapo sasa hivi wahandisi wetu kama unavyoona nyuma yangu hapa wanatumia jitihada na maarifa yao yote kuhakikisha bloku hii inakaa sehemu inayostahili kwa vipimo ambavyo msanifu wa meli aliviandaa.
Ni nini na nini ambavyo vinafunikwa na hii main deck hapo chini kwa block hii sasa leo?
Hapo kuna mifumo tofauti ya maji pamoja na maji taka inafunikwa pale, na pembeni kidogo ya bloku hilo kuna tenki maalum kwa ajili ya kuhifadhi maji taka.
Kipande hiki kitakuwa kinatimiza idadi ya vipande vingapi kuingia kwenye hapo meli, lakini pia ili kukamilisha kwa hii main deck kunahitajika vipande vingapi pengine?
Main deck ina vipande 9, lakini hiki ni cha tatu katika kutimiza main deck.
Hii ndio sehemu ya mbele ya meli yetu itakavyokuwa, lakini bado ikiwa inaendelea na ile ya muundo wake wa awali kabisa. Sio kwamba itakuwa hivi kwa maana ya kuwa hivi moja kwa moja. Sasa mimi nitoe shukrani zangu tu. Nyuma ya kamera alikuwa Fatina Msangi na mimi naitwa Edmond Ruta Jama kwa niaba ya kampuni ya huduma za meli, na hii ni Meli TV.
Meli TV.